Kaka, mimi kila siku naona nazidi kuchanganyikiwa tu. Nimekwenda kwa babake na Kai kumrudishia ile mahali yao. Ameniambia swala la yeye ya kurudishiwa mahali halitambui. Anachojua yeye ni kuja kuoa hapa nyumbani kwetu.
Dada, hivi mbona unapenda kunichanganya mimi? Mbona unapenda kunivuruga mimi? Kila siku kicha drama, kila siku kicha drama. Nisikize dadangu. Kama Kai ameshindwa kupokea mali yake, basi kinachofuata hapa, basi Chatu Mandoto arudishiwe mali yake na si vinginevyo. Kwa sababu mimi binafsi nimechoka. Nimechoka dada.
Yaani wazo hilo kwangu mimi sahau. Na sifikiri kabisa kufanya hivyo. Hivi nichukue hii pesa nyingi ndo nirudishe, niache ile pesa ndogo kwa yule maskini yule. Mimi sifanyi kabisa kazi hiyo. Nitachokifanya mimi, ili jambo hapa litapita. Mimi mwenyewe nitajua nifanye nini, lakini ili jambo litapita. Kwanza huyu Kai ni nani? Mbona anatuchezea sana akili zetu? Eh? Ana nini kwani huyu mtoto huyu? Anajikuta yeye nani? Sasa mimi nitawaonyesha.
Narudia kusema tena. Siku zote tamaa ikiwa mbele, mauti huja nyuma. Hizi tamaa zako ambazo unaleta kwenye pesa za watu, likija kutokea lolote lile, mimi sipo na sihusiki kwa chochote kile.
Bwana wewe, mimi naomba unisikilize. Hili jambo litakuwepo. Na mwanangu ataolewa. Huo uoga uoga wako huo. Mimi mahali sirudishi na Kendi ataolewa. Kwanza huyu Kai anajikuta yeye nani? Kila siku anafanya kazi ya kutuvuruga vuruga tu. Yeye nani? Mimi mwanangu haolewi na maskini kama yule. Babake na Kai alishaniambia kwamba sisi tukijua hivi, yeye atajua hivi. Sasa na mimi nataka niwaonyeshe.
Unajiamini kabisa? Yaani unaamini kabisa michezo ya nzi, si ndio? Kwamba akipiga miguu mbele lazima atapiga na nyuma, si ndio? Nisikilize dadangu. Hizo pesa za watu sisi hatuhusiki kwa chochote kile. Nakuomba. Nakuomba kabisa. Mimi nimechoka dada. Yaani nimechoka, nimechoka, nimechoka na hizi drama zenu. Kama imeshindikana kuolewa Kendi basi tuache.
Hebu acha uoga. Kama uoga ningekuwa nao mimi mtoto wa kike. Mbona kwa mpumbavu kiasi hicho?
Nikuulize kitu. Hivi ushafikiria swala hilo unalofanya? Plan B yake ni nini? Kwamba hilo swali likishindikana na kufanya miguu mbele na nyuma, plan ya pili ni nini? Ushalifikiria hilo?
Hili kaka litoshindikana, na nimeshakwambia usiwe na wasiwasi wala usiwe na hofu. Mimi nipo tayari hata kuwasafiria. Naenda kuloga. Yaani hiyo siku ya ndoa hiyo nyumba yangu wataitafuta. Kila watapokanyaga hii nyumba hawaioni mpaka Chatu Mandota anaoa mtoto wangu anaondoka naye. Na nitawaonyesha.
Naona sasa anavuka mipaka. Amevuka mipaka. Tony namuonea huruma. Tony namuonea huruma kabisa. Maana yake ameamua kuchokoza majeshi ambayo hawezi kupambana nayo. Tony anadiriki kunipiga mimi Black America, si ndio? Tony anadiriki kuchukua mkono wake na kunipiga Msomali. Tony atambua amekwisha. Who is Tony? Who is Tony? Rest in peace Tony, popote ulipo.
Kwani baby, huyo Tony una ugomvi naye upi kwani?
Tony kanifuata. Kaniambia Msomali, naomba uniazime pesa nifanye biashara. Nikamwambia sawa Tony, wewe ni rafiki yangu, mimi siwezi kukuazima pesa. Pesa nitakupatia bure ili ufanye mambo yako. Lakini Tony anakuja kunifanyia hivi. Mbaya zaidi, Tony ananipiga mimi mbele yako. Na Tony ashukuru kitu kimoja. Sijataka kuonesha hasira zangu mbele yako. Tony akushukuru sana.
Do, hatari. Yaani wakaka siku hizi ni wahovyo sana. Mtu kashavuta mibangi yake huko anakuja anaanza kusumbua watu, anakupiga mpenzi wangu bure. Tu wenyewe tulikuwa kwenye mahaba mazuri tu. Ameanza kutuvamia na kukunguta. Pole sana kipenzi changu, sawa? Ila sio umesema ni rafiki yako? Msamehe tu kipenzi changu, ugomvi ugomvi hauna maana.
Kwa ina maana unaona la mimi Tony kunipiga, si ndio? Unaona la Tony kuniadhibu mimi, si ndio?
Mimi sijamaanisha kuwa unaona raha, ila nimemwombea tu msamaha, msamehe tu kipenzi.
Tony ameakanyaga. Tony ameatimba. Tony ametafuta vita na Wasomali. Hawana budi kuingia vitani. Na kwa sababu yako Tony mimi namsamehe.
Lakini huko Tony alipo apike pilau lenye nyama mixa viazi. La sivyo saizi Tony alikuwa rest in peace makaburini.
Usiseme hivyo kipenzi changu, sawa? Yaani ukisema hivyo ujue ni mdomo unaumba. Anaweza akaenda huko akapata tatizo lolote, alafu ukaja kufuatwa wewe. Na mibangi yake kaenda kukachokoza watu wengine wakampiga, kitu chochote kile kikamkuta, ukaja kufuatwa wewe. Maana unavyoongea hivyo unakuta watu wengine labda wanaweza wakakufanya wakakusikia ukaenda kuzoa huko tatizo. Sasa kipenzi changu, kwa hiyo funika kombe mwanadamu apite, sawa?
Kwa nini unajichukulia sheria mkononi? Unaenda kumpiga Msomali, ungemuumiza? Hivi leo wewe ungekuwa unasemea jela? Afu mimi huku ningeishije mwenzako? Na unajua kabisa mimi furaha yangu ni wewe na siwezi kuishi bila wewe. Alafu leo unaenda kutafuta majanga. Kweli?
Mamtu, that's why always they say that the men of this generation is like a foolish. Huh? He joked me, so ameniletea utani, utoto, eh? Just like a kid. Kaleta utoto, nimemfikishia utani anaotaka. Nilikuwa ni utani tu, kwa hiyo nikaenda pale nikampa. Alikuwa anakutaka, eh? Kwa hiyo nikampelekea.
Lakini mimi sikukutuma uende ukampige.
Nilikuahidi mamtu kwamba nitadili naye perpendicular. That's why nikamfuata, alafu nikampa kile ambacho anakitaka. Mtoto mdogo tu amestahili kile ambacho anatakiwa akipate.
Yaani mimi sipendi kabisa kusikia unafanya ugomvi. Mtu anayejielewa huwa hapigani, bali anaamua maamuzi yeye mwenyewe kama mtu.
Nisikilize mamtu. Mimi nimefanya kile ambacho naona kipo ndani ya uwezo wangu. Haiwezekani aenda kukaa sehemu ambayo mimi naona kabisa hapa pazuri pangu naye anapataka hapo hapo. Hakuona sehemu nyingine zote za kunani. Kwanza amekutongoza, afu umeniambia amekutongoza, ndio maana nimemfuata, afu nimeenda nimemkanda. Nimemkanda ndio. Eh? Alafu mtu anatakiwa ujue kwamba yani bora kufa kuliko unyonge. Mimi sikubali kama hivyo, yani mtu anakuja anakuletea dharau kama hivyo, si dharau hizo. Kwa nini anakuletea dharau kama hizo? Mtoto mdogo tu yule.
Sio vizuri, lakini unaweza kuwa 45 lakini ukawa unafikiri kabla ya kutenda. Tuachane na hayo. Tunafanyaje leo?
Sina mpango wote, afu nahisi siko sawa. Nakusikiliza tu, labda kama una mpango gani.
Mimi nimekumisi.
Mimi pia nimekumiss mtu. Nimekumiss pia, mimi nipo.
Okay. Hivyo jioni kama una muda tuonane.
Wow. That's why I love you mom, nakupenda sana, alafu unajua kama nakupenda ni kwa sababu kama hizi. Kwa hiyo jioni mimi nitagombana na kila mtu atulimali nikupate.
Yeah.
Si unajua mom?
Promise.
That's why nakupenda mom tu.
Tuonane. Nakupenda pia.
Hai.
Kama punda. Yaani sijapenda, sijapenda, sijapenda kwa ulichokifanya. Wewe ndio mshauri mkubwa sana wa kakaangu. Leo hii kisa mapenzi unamshauri kakaangu atoke hapa aende Mafia kwa ajili ya kuvua samaki. Kweli kakaangu mimi na shombo la samaki vinaendana kweli?
Kandele mdogo wangu, sio kwamba nacheka kwa mazuri, ila nacheka kwa kusikitika kwa sababu ya hiko ambacho Ndewa amekifanya. Ndewa kweli tulishauriana, lakini wakati huo yeye tayari alishakuwa ndani ya maamuzi kwenye hilo. Kwa hiyo sikuwa na lolote la kuweza kumshauri zaidi ya kumsikiliza kile anachotaka kukifanya. Ndewa uchafu wake aliyoufanya ndio uliopelekea sasa hivi anaona aibu. Anajiuliza sura yake ataiweka wapi pale atakapoweza kuona ndoa ya yule mwanamke wake ambaye yeye alikuwa anamuona hana maana kipindi cha nyuma, ila kuna mtu amemstiri. Alizani anamkomoa, lakini sasa hivi amepata mstiri ambaye anamstiri yule mama. Ni maneno ya Zuchu hayo. Maneno yake yalikuwa yako sahihi kwenye hiki kipande alichoimba Zuchu. Lakini nikwambie kitu kimoja, kwenye ushauri wa kumshauri Ndewa aende kule, mimi sikuwepo kwa sababu yeye ndiye alikuwa na wazo hilo, mimi nilichangia mada tu kwenye hilo. Kwa hiyo ushauri alijipa mwenyewe na mimi niliona una maana kwa sababu ya wivu wake wa kipuuzi na ujinga wake uliokuwa hauna muda, kwa sababu angekumbuka mwanzo mwenzake alivyokuwa anaumia asingeumizwa na hiki. Kwa hiyo kwenye hili usinilaumu.
Kakaangu, unajua mazingira ya kule sio salama kabisa. Yaani kikweli familia yetu sisi haijapenda kabisa Kandewa kwenda kule. Yaani mazingira ya kule ni magumu sana. Na imani kakaangu wa kipindi hiki anapitia maisha magumu. Afu kingine, kama punda wewe ndo mtu wa karibu sana na kakaangu. Chochote unachomwambia anakuelewa. Mimi nilikuwa nakuomba jaribu kuongea naye huko alipo, hawezi kurudi. Kwa sababu kuachwa ni jambo la kawaida. Kwani wanawake wangapi? Wewe mwenyewe shahidi, wanawake wa mastaa wakubwa hapa Tanzania kina Harmonize. Lakini mimi sijawahi kumuona Harmonize eti baada ya kuachwa akatoka hapa labda kaenda Marekani kuanzisha maisha. Hamna, anabaki hapa hapa na maisha yake yanaendelea kama kawaida.
Hebu jaribu kumshauri arudi.
Nikwambie kitu kidogo tu ambacho wewe ukifahamu. Kwenye maisha ya mwanadamu kuna wakati unaweza ukajiona mjanja sana, lakini ukaja kukwama na pointi ndogo sana. Kipindi ambacho Ndewa yeye amemuona Sada ana maana, Sada anamuona Ndewa ni kituko ama kinyesi, tena cha juzi kisichokuwa na maana. Hapo ndipo maisha yanapobadilika. Na kwenye swala lako la kusema mimi niweze kumshauri bwana Ndewa aweze kurudi, naweza kufanya pia nikijisikia, lakini wakati mwingine naona haina maana. Muache kwanza aonje joto la jiwe. Mimi ninachoombea kule akawe balozi mwema, habadilike, aishi maisha mengine mapya, na ikitokea bahati mbaya akarejea huku, hawe Ndewa mpya yule mwenye kubadilika, sio Ndewa yule mshenzi mwenye kubadilisha wanawake kila siku. Yale sio maisha. Anatudhalilisha sisi watoto wa kiume. Watoto wa kiume tulikuwa hatuna amani. Ilifika kipindi dada yangu, mpaka hapa mtaani wanahisi mimi sifanyi kazi, wanahisi mimi kama lile nguruwe la pori au nguruwe linalofugwa limeasiwa, haliwezi kufanya kazi. Kumbe tunajistiri. Tunaona mwanamke pia ana thamani yake. Kuna wakati mwanamke ana haki zake za msingi, tuweze kumjali na kumthamini kama mama aliyetuzaa. Lakini kuna wanaume wachache wenye tabia kama za Ndewa wanaofanya vitu vya tofauti. Niseme nikijisikia kumshauri nitamshauri, nikiona haina maana shauri yake.
Mapunda, wewe ndio kuongea hivi kweli mbele ya kakaangu eh? Kwa hiyo ule ushauri ulikuwa unampa kipindi kile ulikuwa wa kijinga au ulikuwa unamcheka kakaangu? Ila sawa. Unajua nikwambie kitu, kuna muda mwingine nikiwaza wanacheka peke yangu. Yaani kakaangu huyu kajaribu kutembea karibu na wasichana wote hapa mtaani, lakini msichana mmoja tu ndo kamfanya eti amehama mji. Yaani kuna vitu vingine vinasikitisha.
Nikupe faida ndogo ya mapenzi. Mapenzi hayana ukomando. Yaani unaweza ukashangaa, mfano wewe hapo si mwembamba hivyo, anakuja kibaba, sawa, kidali tena kidali kweli, anapiga gym na nguvu anazo, anakuja analoea kwako mama, haelewi, haambiliki, na inawezekana kuwa akawa na familia yake, anaisahau mpaka familia yake. Hayo ndo mapenzi. Kwa hiyo niseme mapenzi hayana ukomando. Kwa hiyo yule Sada kipindi ambacho yeye anapenda kuliko maelezo, kakako alimuona hana maana. Sasa hivi kapata yule bwana midevu yule. E bwana, wanapendana hadi wivu. Kuna wakati mimi nikionaga kwenye mabao amekaa sehemu, basi natuliaga tu sehemu, nawacheki, nawacheki, naona yale ndo mapenzi ya kuigwa. Pale ninachotamani mimi ni kusubiri siku ya ndoa, ikiwezekana nipate la kupiatila tambo la tachi, nirekodi vizuri ile ndoa, nimtafute ndugu yangu WhatsApp, nimtumie picha, angalia mahaba, kwa sababu najua siku hiyo Chiko atamlisha mtu keki kwa mdomo hivi, yani ni hivi vishuhuda. Wakati huo unaambua hatupepesi macho kushoto wala kulia, yani ni hapa tu kweli. Kwa hiyo nikwambie, kama itawezekana kumpa ushauri, nitampa ushauri bwana Ndewa arudi, lakini mapenzi dada yangu hayana ukomando, haki ya Mungu. Ngoja muda wako ufike, uone jua la utosi litakapokuchoma. Unapenda mpaka unataka kula vivarium upate usingizi kisa mapenzi.
Aya kaka, mimi ngoja niende, ila jaribu kuongea naye.
Au sijali, litakalowezekana tutalifanya.
Gwambuto,
Naam mwalimu.
nakupa onyo la mwisho. Hiyo michezo unaoicheza, tafuta pa kuichezea. Uganga hauko hivyo ambavyo unavyofanya wewe, na kama utakuja kufanya masiara, basi uganga utakuondoka.
Mwalimu, mimi labda nikutoe hofu. Mimi ni mwanafunzi ambaye natumia uweledi wako sana ulionifundisha, na pia natumia uwezo wangu binafsi. Kwa labda mimi nikutoe mashaka tu. Hiki ninachokifanya nakijua na nakielewa pia. Kwa kuwa na amani kuhusu mimi. Hakuna kibaya chochote kitakachonikuta. Usijali mwalimu wangu.
Acha kurukutanta mantetere. Gwambuto, mimi ndio wa kwanza kuliona jua, Kama haitoshi, mimi ni mwalimu wako, na farasi uliompanda wewe mimi nilishampanda mama yake muda mrefu tu. Sasa hicho ambacho unachokitafuta utakuja kukipata.
Mwalimu, naelewa unachokizungumza na nafuata maamuzi yako pia. Lakini mwalimu, mimi msimamo wangu utabaki kuwa pale pale. Naelewa ninachokifanya. Najua unajali sana kuhusu mimi, lakini mimi nikutoe hofu. Hakuna chochote kitakachonikuta kibaya, kwa sababu hiki ninachokifanya mimi nakijua vizuri sana. Kuwa na amani mwalimu wangu. Mafunzo yako ulionifundisha mimi nayazingatia na kuyafuata pia. Kwa usijali mwalimu wangu.
Sawa, ila hautokuja kuona nikiinua kinywa changu kurudia haya ambayo ninayokuambia. Akili ni kichwani mwako. Uganga hauko hivyo unavyofanya wewe. Ili upate wateja katika uganga wako ni lazima uwahudumie vizuri, lakini si kama unavyowahudumia wewe. Cheo ni dhamana, mwenda tezi na homo marejeo ngamani. Mimi nimemaliza.
Dada taratibu basi, unaniumiza.
Wewe ukorofi wako ndio uliokufanya mpaka sasa hivi unaumia. Utatulia ni kukande au utaendelea kugoma?
Dada subiri kwanza bana. Sasa dada hapo uko unanitibia unanisimanga? Yaani badala ya kunipa mimi tiba dada unanisimanga, nitapona kweli? Alafu mimi yule pale dada mimi sijamchokoza, labda tu nikwambie kitu ambacho ulikuwa hujui. Yule pale kaja Msomali, niazime pesa na mimi nifanye biashara kama ulivyompa yule rafiki yako pesa, anafanya biashara cha juu anakuletea. Mimi nikamwambia hivi sawa, mimi nimekusikiliza. Subiri nikijipanga nitakuletea hiyo pesa, nitakupa na uanze kufanya biashara. Yaani hivyo tu. Afu yule pale kingine dadangu ananionea wivu kwa sababu ashaona jina langu hapa mtaani tayari lishaanza kuwa maarufu. Msomali mfanya biashara mkubwa. Kwa yule pale kinachombeba yeye ni wivu dadangu. Dada mimi nikande vizuri, yani huu moto unaona huu?
Kwa hiyo yule uliyempa hela sijaona mrejesho wake, na huyu aliyekupiga anataka hela. Wewe hiyo za hela umeziona wapi? Au unategemea usitoe kwa nani? Una sehemu ya kuzipatia hizo hela, ndio maana wanakuomba kila muda. Maana umeshakuwa na wewe una hela sana, si ndio hivyo? Kwa hiyo naomba usinichokonoe. Usinichokonoe kabisa. Wewe. Wewe.
Sasa dada unanikanda, yani unanifinya huko hadi maumivu hadi kwenye roho nasikia. Unaniumiza bwana. Kama unanikanda basi dadangu, nikande taratibu. Yaani hapa nasikia mishipa imestaki hadi yani hapa hadi kupumua siwezi vizuri. Nikande taratibu basi, unaniumiza dadangu.
Si ungeenda kwa yule aliyekupiga akakukanda. Na ndio maana umekuja kwangu. Nikukande mimi nikutibie. Naomba utulie. Sitaki mazoea. Sitaki kuniletea mimi kiburi. Jeuri zako upelekee huko waliokugongesha huko.
Mama!
Ungewapelekea kule. Naomba
Yaani unaniumiza.
utaendelea kukandwa na mimi au nikuache?
Endelea basi.
Sitaki ujeuri wako mimi.
Mapunda, yani ule mwenzetu Sada sio hata na bahati gani. Kwa mwanaume alikopo naye hata hawaendani kabisa. Hebu niangalie mtu kama mimi, nimegawanyika, mtoto mzuri, mtoto mweupe, sura ya mama, lakini hata wanaume wenyewe basi nakaa nao, hata sikai nao. Na hata huyo Ndewa yule rafiki yako yule, na hisi yule sio akili zake yule, alikuwa kalogwa yule na Sada. Sio mtu wa kuwa na Sada yule.
Mama Umaila, ngoja nikwambie kitu kimoja cha faida kubwa sana kwenye maisha yako. Kwenye dunia tuliyopo, kitu kikubwa ambacho unatakiwa ulilie ni bahati, wala sio uzuri ulionao. Mwenyezi Mungu kweli amekubariki wewe ni mzuri, unavutia na una shepu, lakini huna bahati mama. Kwa hiyo yule mwenzio amebahatika kupata bahati, ndio kitu kikubwa katika ulimwengu wa leo. Alafu samani si watukani, unajua nyinyi watu mliogundua ngazi, nyinyi wafupi, kuna wakati pia Mwenyezi Mungu alizishusha akili zenu kwa muda, yani kujitafakari na kujiona nyinyi wakubwa, kumbe ni watu wa kawaida.
Niseme lilia bahati, usililie uzuri ulionao.
Yaani wewe hamna hata siku moja uliongea jambo la maana. Mimi nakueleza vitu vya maana, vitu vya msingi, unaniambia mambo ya utopola. Sasa manake nini hapa?
Hakuna nilichokosea. Mimi niko sahihi, tena niko sahihi sana. Kwa nini nakwambia niko sahihi? Wewe hapo ulipo, hiyo rangi unayoitumia ni rangi ya dukani. Umeenda sijui kwa nani pale kwenye duka la vipodozi, amekuchanganyia changanyia mikemiko. Umebadilika kabisa rangi yako. Wewe nakujua una rangi ya babako mweusi fi kama Bwana Mandota. Yaani mweusi. Alafu leo unataka nikusifie kwamba wewe ni mzuri, wakati mimi najua una shepu ya Kichaga, tumbo hapo hapo, kiuno hapo hapo. Sasa nilichokosea nini?
Eti shepu la Kichaga. Hizo sio shida zangu. Vitu vingine tuangaliege. Hivi yule kwa mwanaume wake alivyokopo mweusi na yule Sada alivyokopo mweusi, usiku akiamka kila mtu anamtafuta mwenzie kama wapo kwenye kiza kinene. Niangalie mtu kama mimi mweupe nafaa kuwa na mtu mweusi. Usiku mtu hatapata shida kunitafuta. Eti nyinyi mna rangi za kujichubua, sio fyoko. Chefu.
Narudia tena kwa mara nyingine, bahati ndo kila kitu kwenye maisha. Wewe unalazimisha. Alafu nyinyi wanawake mnakuwaje? Mbona mnapenda kujirahisisha eh? Kwa nini mnadanganywa na vioo mnavyojitazama vile unaamini kwamba wewe ni mzuri? Una uzuri wewe wa kumzidi yule, ila hiyo rangi tu imeng'aang'aa ya vipodozi ndio imekupelekea wewe kupendwa na yule bwana kwa muda. Yaani wewe wa muda tu. Yaani mfano mtu ameenda kuchukua juisi dukani, ameamua kuitumia, ameamua sasa kusema hataki, anatupa lile kopo. Ndicho alichokifanya Ndewa kwako wewe. Huo ni wivu mama, una lolote nikwambie wewe. Una uzuri wa kuendelea. Wewe una shepu la Kichaga. Leo kesho na sisi una shepu la Kichaga mama. Tumbo hapo hapo, kiuno hapo hapo. Lo.
Midevu kabla blush la kuoshea vyombo. Wanawake kama sisi tuliokuwa na mizigo ya kwenda ndio tunatakiwa tuwe na wanaume kama wale.
Chaga hilo.
Kachezo wanapochezaga.
Una lolote? Angalia mtu mwenyewe. Yaani mtu mwenyewe umechoka, shepu halijulikani, maskini ya Mungu. Hebu angalia. Eh? Ai, si shepu kama mbwa wa Godravu yule jamani.
Bibi bwana, achana na hizo habari. Yaani mimi hapa nikikuangalia juu mpaka chini, yaani navuta picha ya siku ya shughuli yangu hiyo, siku ya ndoa. Yaani sijui utavaa nini. Yaani natamani uvae bibi kiguo fulani hivi cha kitenge mwisho magotini, alafu chini una skonkonko ndefu hatari, yaani unatamba wewe tu mtaa mzima huu. Wanajua kabisa leo ndo shughuli ya Sada, alafu bibi Sada ndo kavaa kapendeza kuliko watu wote.
Sasa ndugu yangu, yani unavyoongea hivi kama ulikuwa hapa ndani ya moyo wangu. Siku hiyo nataka nivae nguo ambayo sijawahi kuivaa, haijawahi kuvaliwa. Yaani kila mtu akiniona anasema hivi yule wa 2019 yule eh?
Mtoto wa 2000.
Alafu sasa lazima niweke miwani ya mbao siku hiyo.
Bibi, haya, hiyo miwani ambao utaenda kuchongesha wapi? Au duka gani ambalo linauzwa miwani ambao?
Na wewe bwana wa 2000 wewe. Hiyo nahau hiyo miwani ya mbao, manake siku hiyo naweka vitu vyangu, sioni mtu siku hiyo.
Utalewa.
Nakunywa sasa sina aibu siku hiyo. Yaani siku hiyo simuoni mtu, yani najiona mwenyewe tu.
Ila kulewa kwako bibi taratibu. Sije ukalewa tena mwisho wa picha kwenye shughuli, baada ya kupamba unaharibu. Hai hai, unahangaika mara umewavamia wageni, mara babu harusi umemvamia, unanitia aibu shoga yangu.
Maanake ndalewa siku hiyo, afu unajikuta umelewa mpaka unajisahau. Sasa bwana harusi tena unakuta wao na mwao.
Shoga yangu taratibu, sio mtu wako. Mchumba wangu mimi sio mchumba wako. Sitaki shobo tutagombana mimi kwa japo ndugu wangu.
Siwezi bana kuwaelimu bwana. Mimi najielewa hata nikilewa.
Usije ukanitia aibu shoga.
Mimi najielewa.
Hatajui.
Na hatajui kweli.
Halo? Salama tu. Hapa nyumbani salama, mimi namshukuru Mungu sijambo na hata bibi pia jambo.